Mungu wangu, kwa nini mimi?
Ni story tu mingi.
Kwa nini tukijaribu leo na kuamini kesho itakuwa bora, kinyume chake inakuwa ni maisha yasiyotamanika? Mbona umri wangu hauendani ninayoyasimulia?
Kufika that term mkoro akapass. Hiyo kitu iliniumiza.
Mbona wazazi wangu, jamii na hata nyie serikali mmenitenga kwa kuniaminisha maisha yangu ni jukumu langu peke yangu? Kwa nini sisi?
Ningetamani sana nisome.
Hizi ni sauti zetu, sauti zinazoeleza huzuni ya nafsi zetu. Kama ikibidi, nimeona tuambizane ukweli, na hizi ndizo stori zetu. Haya ndiyo maisha yetu, hii ndiyo jamii yetu, na huu ndo mtihani wa maisha.
Kwa majina naitwa Gloria. Mimi hapo unaponiona natamani sana ningesoma. Sina uwezo, mama hana uwezo wa kunipeleka shule. Mama na baba walivyokosana, sikuweza kusoma venye nilimaliza class 8. Alijaribu kila njia, akaenda vibarua lakini hakuwa na hizo pesa na karo za kunisomesha. Ningetamani sana nisome.
Joseph Karori, nimesomea, nimezaliwa huko Rongai, nikalelewa huko Rongai. Shule nimekuja nikamalizia hapa Emmanuel Silver mpaka class 8. Nikaitwa shule huko Ukambani Matu. Ila nikasoma form 1 vizuri, first term, second term. Kufika third term mkoro akapass. Hiyo kitu iliniumiza, ikafanya mimi mwenyewe hadi masomo ikaanza kunilemea. Bado kukaa huko area hakuwa nasikia vizuri. Sasa ikabaki nimeanza kujiuliza maswali mingi. Mimi nitasoma, kakaangu aende hospitali ama ni ndugu yangu na sister yangu watasoma.
Nimesomea Emmanuel, nimemaliza KCPE 2021. Na sasa mkoro wangu hakuwa na pesa, sasa tukaona twende kwa chief, mambo ya basari, tukaandikisha jina. Sika kwa chief atuambia twende, tukirudi tukachapa kaa wiki moja hivi. Sasa mimi nikaona the best option nikienda mjengo. Sanga za kupiga tu mboka tu huko hivyo. Kutoka tu mboka apata marafiki zangu kwa shule. Sasa kitu bana inaniuma bana, mboko chapa huko mjei si kazi rahisi, ni kazi ngumu bana. Sasa kitu inauma bana.
CPE 2021, shule inaitwa Emmanuel Silver Blessing Center. Kwa sasa hii niko na miaka 2 nyumbani bila kuingia high school.
Kwa nini?
Sasa ni baba na mama walikosana. Ni story tu mingi.
Nimesomea Emmanuel, lakini corona vile ilivyokuja iliharibu. Sasa ilibidi nipelekwe public school. Kwa public school nilifanya mtihani nikapita na 364, nikaitwa national school, lakini juu mom na dad walikuwa wametengana, ilikuwa ngumu sana kwa mom kulipa hiyo karo.
I'm the head teacher here, and the stories that you're hearing from our former learners are true. They are verifiable. I know them. I've seen them go through these tribulations. We have tried all we can. We've tried reaching out, we've tried finding help, but to no avail. And we are appeasing to any well-wisher or anyone with a financial capability. You can choose to stand with one. You can choose to stand with all of them, so that the future of these learners may not dwindle away. They have a bright future ahead, just that they need help. We are appeasing. Please, please, if you can help, help. They are very good learners. They are the best. And these are just a few. We have others. These are just a representative of all of them. Yes. So the story here is legitimate, and we would really like to see them also prospering in life and their life not stopping because of education. As a wise man once said, education is the key to the future. How do you access the future without the key, which is education? Thank you.
Mtazamaji, huu ndo mtihani wa maisha na haya ndo maisha yetu. Huu ndo ukurasa uliobeba hadithi yetu, hadithi iliyojaa uchungu, hadithi isiyotamanika. Wewe mwenyewe ukianza kuusoma ukurasa huu utatamani kuondoka katika ukurasa wa dunia, lakini tunaamini kupitia nguvu yako na nguvu yetu sisi tutaufungua ukurasa mwingine na tuweze kuisoma hadithi ya matumaini. Makala haya nilikuandalia nikiwa kaunti 034, kaunti ya Kajiado, mji wa Ongata Rongai, viungani vya Ongata Rongai Green Castle, nikiwa hapa Silver Emmanuel School. Kwa heri kwa muda.
Mwambie bado niko mita napambana sana, mwambie bado pole pole ninapanda baba, nangojea maono yangu yatimie, bado sijafa moyo, nangojea maono yangu yatimie, bado sijafa moyo, ili ndoto zangu ziwajie.
Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. Free at last, he has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he